Najua ya kwamba wakulima wengi na sisi watu ya eneo hii, wale wengi wetu ni wakulima. Ilikuwa vigumu sana wakulima kumudu bei ya mbolea, kwa sababu mfuko mmoja wa mbolea ulikuwa unagharimu shilingi 7,000 ama 6,600, 6,700, 7,000, na wakulima wengi hawangeweza kumudu. Tuliweka pesa ya serikali katika siku za kwanza 100, tukateremsha bei ya mbolea ikatoka 7,000 ambayo ilikuwa 2022 ikafika 2,500. Ni kweli si kweli? Na tangu 2022 mpaka sasa mbolea haijawahi panda tena, imebaki hapo 2500 per bag. Vile tunaendelea mbele, Rais amesema hivi karibuni ataangalia aone kama tunaweza tukienda huko mbele kuteremsha hiyo bei hata zaidi. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ateremshe mbolea asiteremshe? Kwa hivyo mwenye anasema hakuna kazi imefanywa, hata ukisahau mambo mengine, umuulize bei ya mbolea ilikuwa pesa ngapi 2022, bei ya mbolea ni pesa ngapi leo? Si namna hiyo? Huwezi sema ya kwamba hakuna kitu imefanywa. Wakulima ni wengi ambao hawangemudu mbolea ya 7,000, lakini 2500 wanajikaza, wanamudu, na bado tunaangalia vile tunaweza hata kuiteremsha kidogo. Rais anaangalia vile itawezekana na atatutangazia tukienda mbele. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Mambo ya shilingi ya Kenya, mambo ya uchumi. Mnajua ya kwamba uchumi wa Kenya, shilingi ya Kenya ilikuwa inabadilika kwa shilingi 165 kwa dola. Sasa kwa miaka miwili na nusu shilingi ya Kenya imepata nguvu dhidi ya dola ya Marekani. Unahitaji dola 129, shilingi 129 dola moja. Zamani ilikuwa shilingi 165 kwa dola. Inaonekana ya kwamba shilingi ya Kenya imepata nguvu kiasi, na kwa hivyo mambo ya ugumu wa maisha imepungua kiasi, na bado tunakazana kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti nguvu ya pesa ama shilingi ya Kenya. Kilo 2 ya unga wa ugali ilikuwa 250, tumeteremsha imekuja 160 hapo, na bado tunataka kukazana tuteremshe hata zaidi tukienda mbele. Kwa hivyo tunakazana kuboresha uchumi, na sio mambo rahisi, ni mambo yanahitaji sisi zote tuwe na subira, na sisi zote tuelezane ukweli na tusidanganywe na watu wengine. Ya tatu ni mambo vile nimesema ya kilimo, tumeteremsha bei ya mbolea. Vile vile tumeteremsha bei ya mbegu ya ng'ombe. Na nilisahau kusema kuna extension officers, wale watu ya agriculture, wale wa mashinani, wengine wako hapa leo. Na pia tuko na maendeleo ya wanawake leaders, bado wako area hata hao. Kwa hivyo mambo ya kilimo, mbolea imeteremka. Bei ya mbegu ya ng'ombe ile ya artificial insemination ilikuwa 8,000 dose moja, 8,000. Leo dose moja ni shilingi 1,400. Ni fire si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wale wakulima wa ng'ombe ambao walikuwa wanahitaji mbegu ya ndume Ili wapate mbegu nzuri ya artificial insemination, ndio wapate ndama.